119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa. Kwa hiyo neno la Mungu linatupa nguvu ya kumulika, linamulika. Kazi ya taa ni kuangaza kwenye giza. Je, umebeba taa ipi ndani mwako? Je, asubuhi ya leo hii wewe ni nuru, unaangaza wapi? Familia yako inaangaza wapi? Neno la Mungu ni taa, linatupa, linausafishia njia, linatuangazia. Hii neno la Mungu likiwa taa ndani mwako, hata kama unatenda matendo ya giza, ni lazima hofu ya Mungu itaingia ndani mwako. Angalia leo hii vijana wengi matendo ya giza wanaona ndio chakula chao. Roho ya uzinzi iko ndani mwao, roho ya uasherati iko ndani mwao. Kumcha Mungu ni zero. Mimi nakwambia atendaye dhambi ni wa nani? Kwa sauti kubwa, atendaye dhambi nani? Kwa hiyo ukitenda dhambi ni wa nani? Sawa sawa, haujakosea. Kwa wewe unayetenda dhambi leo hii ni wa nani? Matendo ya shetani yapo, unayajua mwenyewe. Angalia nafsi yako, umetenda dhambi ipi? Kwa ndani mwako tayari mtoto wa shetani. Cheka tabia zako hata hazieleweki. Unaambiwa kwenye usafi kanisani, hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni ipi? Kupuyanga. Neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni dosi. Maandiko yanasema kwamba asinene mwanamke ambaye hajafunga ndoa ana akili. Kwa wengine bumbwazi, kwa wengine taila za kazi kwako. Maandiko yanaandika. Ukisoma Methali 5 mstari wa kwanza na kuendelea, Mungu anaongea, Sulemani anaongea na familia yake, anaongea na watoto wake, anakwambia sikizeni watoto wangu, sikizeni, tunza busara yako. Anawapa maonyo, alafu anawapiga dozi. Naambia angalia njia unayoendea, njia yako unayoendea, angalia wageni wasije wakashiba miaka yako. Ndio maana wengine mnatembea na wageni ndani ya miili yenu. Alo, upo? Cheki hao wageni ambao unao ndani ya mwili wako, sio ukilala unaota na kamba. Kwa sababu kuna ndoto kibingwa, unaota kitu kuna kamba unakimbizwa. Unashika ile hela haishikiki. Una wageni, simama juu kwa miguu yako.